Nami nimesimama hapa mbele leo nikimwakilisha mkuu wetu wa mkoa, ndugu yangu, kaka yangu, Comrade Juma Zuberi Homera, ambaye ana majukumu mengine ya kiserikali, kwa hiyo akaniomba nije kumwakilisha. Hivyo shekhe wangu wa mkoa, mengine nitakayoyasema hapa pengine ni ujumbe ambao Mheshimiwa mkuu wa mkoa alitaka niuseme na niufikishe kwenu ili nanyi muweze kuufanyia kazi huko mbele tunakokwenda. La kwanza Mheshimiwa Rais au Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameniagiza kwamba tumshukuru sana Mwenyezi Mungu tuko hai katika hili, lakini la pili ameendelea kusisitiza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa ambayo amekuwa anaifanya ya kuilinda amani na kuifanya nchi yetu kuwa na utulivu mpaka inafikia mahali mambo haya tunayafanya kwa amani na utulivu kabisa. Kuna nchi nyingine wanatamani kufanya mambo haya lakini wanashindwa kutokana na machafuko, kutokana na nakama nyingi ambazo wanakuwa wanazipata. Kwa hiyo jambo la kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa hekima zake na busara zake ambazo Mwenyezi Mungu amempa kuweza kuliendesha taifa hili kwa ujasiri mkubwa, kuweza kuliongoza taifa hili katika hali ya amani na utulivu, na kuweza kwamba kila mmoja anafanya ibada yake, kila mmoja anamtaja Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo anaamini katika dini yake. Lakini la pili, Mheshimiwa mkuu wa mkoa anakushukuru sana wewe shekhe wetu wa mkoa, Sheikh Ayasi Muhammad Sheikh Msafiri, kwa namna ambavyo umekuwa unaendesha Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania katika mkoa wetu wa Mbeya, ukiwa ni kiongozi wa juu wa baraza katika mkoa wa Mbeya. Hekima zako na busara zako zinaonekana, utashi wako wa kiongozi, kuwa kiongozi unaonekana, na kujali kwako wale ambao unawaongoza unaonekana, kwa sababu mara nyingi umekuwa ni mtu wa kujishusha. Hivyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa anakupongeza sana kwa kuweza kufikia hatua hiyo. Tukisema kwamba wanaofanya hili ni Waislamu, hawa Waislamu toka miaka ya nyuma walikuwepo, lakini uongozi uliokuwepo ndio wenye dhamana kubwa ya kufanya hili. Uongozi uliopita pengine ulishindwa kufanya hili, lakini wewe kwa muda mfupi umeonyesha maono, umeonyesha jinsi gani Waislamu tunatakiwa kuwa wamoja, kama vile ambavyo kauli mbiu ya mufti wetu Sheikh Abubakar Zuberi, Mwenyezi Mungu amhifadhi, kila siku amekuwa anasema anataka Waislamu tuwe wamoja na tuache kazi kwa mazoea. Sasa hili kweli linaonekana katika matendo, katika BAKWATA kutoka ngazi ya taifa, lakini hata katika mkoa wa Mbeya Sheikh umeweza kulisimamia. Kwa hivyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa anakupongeza sana kwa hilo. Lakini vile vile Mheshimiwa mkuu wa mkoa anaendelea kukupongeza kwa namna ambapo haya mashindano ya Qur'an yamekuwa yanafanyika kila mwaka. Toka yeye amekuja hapa, haya mashindano anayaona na yanafanyika na hajawahi kukwama. Anasema hizo ni busara na hekima za wewe pamoja na ambao wanaandaa kamati zako mbalimbali kwa kuweza kuwafikisha jambo hili, kwa sababu vinginevyo ungeweza kuonekana mtafaruku, ungeweza kuonekana matatizo hapa na pale, jambo lisiwepo, lakini chini ya uongozi wako jambo limeendelea kuwepo. Kwa hiyo wanakupongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umekuwa unaifanya. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa Waislamu wote anaendelea kutuhusia maadili mazuri, na maadili mazuri anasema hapa yanapatikana kwa kusoma Qur'an. Anayapongeza mashindano haya kwa kiasi kikubwa sana, lakini anapenda kutoa angalizo moja kwamba haya mashindano tunayafanya kama sasa ni miaka 16, tuangalie tumefanya nini katika hii miaka 16. Je, haya mambo ambayo mashindano ambayo tunayafanya yamezaa tija nzuri? Je, yametupeleka mbele au tulikuwa tunapiga matemo hapa hapa mkoani? Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa anatutaka haya mashindano tuweze kuiga na kwenda mbele zaidi ya hapo. Kama kuna mashindano makubwa ya kikanda, basi na sisi wana Mbeya tuonekane tumo. Kama kuna mashindano ya kitaifa ya Tanzania tuonekane tumo, lakini kama kuna mashindano ya Afrika tuonekane vile vile kutoka mkoa wa Mbeya tumo. Anawapongeza sana kina mama, wamefanya mashindano miaka miwili.
Kwa taarifa zilizokuwa nazo, lakini mwaka huu kina mama wameweza kutoka na kupeleka kuni Zanzibar au kupeleka wasomaji Zanzibar, hatimaye kuupatia mkoa wetu heshima kubwa, mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo shekhe, mkuu wa mkoa anatuhusia sana kwamba haya mashindano ya zaa, kwa sababu mashindano ya kizaa yakiwa yanaendelea juu, hawa watoto tunaoona leo wanasoma hapa, kesho akisikia atapelekwa Dar es Salaam, kesho kutwa atapelekwa Iringa, kesho kutwa atapelekwa mahala fulani, ule moyo wake wa mashindano, ari yake na hamasa yake kwenye kuhifadhi Qur'an inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo kina mama, wakina baba, wazazi, tuendelee kuhakikisha kwamba tunapeleka watoto wetu katika masomo ya kuhifadhi Qur'an. Sasa mtoto akihifadhi Qur'an hawi nyuma siku zote, bali anakuwa mbele katika masomo yake.
Wetu rasmi mstahiki meya wa jiji la Mbeya ambaye amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Mbeya, ambaye ndiye tulimwalika awe mgeni wetu rasmi katika shughuli yetu hii ya leo. Nimesimama hapa nikiwa na furaha isiyomithilika. Nimesimama, Mwenyezi Mungu ndio anajua hali ndani ya nafsi yangu. Ni kwa hivyo, kwa nini basi? Kwa sababu ya ile hali ambayo inakwenda sasa hivi katika mkoa wetu kuendeleza kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jitihada kubwa na nzuri ambayo inafanyika katika kusimamia vizuri na kushika kile ambacho tumeongozwa na dini yetu kwamba tukikishika hatutopotea. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, taraktukum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abadan, kitabullah wa sunnati, nimewaachieni kile ambacho mkishikamana nacho hamtapotea baada yangu mimi kamwe, navyo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwenendo wangu. Hivyo pale ambapo sisi Waislamu wa Mbeya tunafanya jitihada kubwa na nzuri katika kuishika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, katika kukisimamia kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni wazi kwamba tunashika kitu ambacho kitatuongoza sisi na kutusaidia tusipotee abadan. Na inshallah kwa kufanya hivyo Mwenyezi Mungu tunamuomba tuingize katika pepo yake inshallah. Ndugu zangu, historia yetu katika mashindano ya Qur'ani katika mkoa wetu ilianza kwa wazo la Sheikh Ismaili wa Isanga. Sheikh Ismaili alileta wazo kwamba tufanye mashindano ya Qur'ani. Wakati huo mimi na mwenzangu mstahiki meya Sheikh Duru Muhammad tukiwa ndio makhatibu katika msikiti wa barabara ya kwanza, msikiti wa Ijumaa kule, na marhumu Sheikh Khatibu mbobezi katika mambo ya tartili la Qur'an, Mungu amghufurie amrehemu, alikuwepo. Kwa hiyo Sheikh Ismaili alipokuja na lile wazo tulilipokea na likafanyiwa kazi. Kuna bwana mmoja nimemsahau jina, alikuwa askari magereza, mtoto wa marehemu Mzee Mwaikambo. Yeye alikuwa Muislamu. Mzee Mwaikambo familia yake imegawanyika, ana watoto Waislamu na Wakristo. Sasa yule alikuwa mwanaharakati mzuri katika shughuli za Kiislamu. Akashika lile wazo la Sheikh Ismaili, likafanyiwa kazi, tukafanya mashindano yetu ya kwanza pale magereza. Na wakati huo kwa kweli ndio maana nasema leo mna furaha kubwa sana. Sisi tulifanya mashindano yale washiriki wakiwa wanafungua misahafu wanaangalia. Sasa hebu angalia tofauti iko vipi? Wanafungua misahafu wanaangalia, na sisi ndio majaji, mimi na Sheikh Duru ndio majaji wakati huo, na Sheikh Khatibu yupo pia. Kwa hiyo mkondo huo ulikwenda ukaendelea, na namshukuru sana Sheikh Duru kwamba kwa sababu kuna kipindi ambacho mimi niliondoka hapa, nilihama mji wetu huu, niliondoka, nilimwacha shekhe wangu, lakini aliendeleza yale mambo. Sheikh Duru aliendeleza, na mpaka baadaye alipokuja kulifanya jambo hilo liwe sehemu ya msikiti wa Dhinurain pale Isanga, likaendelea, limeendelea ikiwa katika nia njema na nzuri, na njia ya itisamu inaangalia namna gani sasa mshikamano ulivyokuwepo na ambao inabidi tuudumishe na tuufanye sana. Mshikamano ulikwenda sasa Masjid Dhinurain pale pale Isanga wakaamua kutoa lile jambo kwa umoja wa maimamu.
Inaonyesha hapo namna gani kumbe hizi taasisi ni vitu tu, lakini sisi Waislamu wote ni wamoja na letu ni moja.
Washiriki jumla walikuwa washiriki 23. Washiriki 9 juzuu ya kwanza, washiriki watatu juzuu ya tatu, washiriki watano juzuu ya tano, washiriki watatu juzuu ya saba na washiriki watatu wa juzuu 15. Jumla yake wanakuwa washiriki 23.
Mshindi wa kwanza juzu ya kwanza.
Mshindi wa kwanza juzuu ya kwanza ana umri wa miaka 7, jina lake anaitwa Hajra Uthman, ana alama 98.6, anatoka Mbeya mjini.
Takbir. Mshindi wetu wa kwanza wa leo wa juzuu ya kwanza ni mtoto wa kike mwenye umri mdogo kuliko wote. Chukua pesa taslimu pale na cheti, akikabidhiwa na mgeni rasmi mkuu wa mkoa pamoja na mgeni wetu shekhe wa mkoa akiwa ni mwenyeji wa mgeni wetu. Asante sana.
Mshindi wa kwanza anaitwa Radhia Abdurajab, umri wake ni miaka 13, alama zake 97.6, anatoka Mbeya mjini.
Radhia, mshindi wetu wa kwanza juzuu ya tatu, anajinyakulia cheti pamoja na zawadi maalum iliyoko ndani ya bahasha. Takbir.
Mshindi wa kwanza anaitwa Radhia Abdurajab, umri wake ni miaka 13, alama zake 97.6, anatoka Mbeya mjini.
Radhia, mshindi wetu wa kwanza juzuu ya tatu, anajinyakulia cheti pamoja na zawadi maalum iliyoko ndani ya bahasha. Takbir. Kundi linalofuata,
Kundi linalofuata ni juzuu 5. Mshindi wa kwanza ni Zuhura Muharram, umri wake miaka 13,
mshindi wetu wa kwanza juzuu ya tano, Zuhura.
alama zake 98.6, Mbeya mjini.
Takbir. Juzuu ya tano pia imeongozwa na mtoto wa kike ambaye inanyakuliwa nafasi ya kwanza, huyo kwa Bi Zuhura, anachukua cheti maalum pale pamoja na bahasha iliyojaa kitita.
Hili hapa wakati tunajiandaa kwenda kuswali, msomaji wa juzuu ya tatu, msomaji wa kwanza, simkumbuki jina lake, ambaye sogea, alafu na msomaji wa juzuu ya tano, msomaji wa kwanza,
Msomaji wa kwanza ya juzuu ya kwanza umesema eh?
msomaji wa kwanza wa juzuu ya tano,
Msomaji wa kwanza wa juzuu ya tano ndo wewe.
wa juzuu ya tano, alafu msomaji wa saba, juzuu ya saba, msomaji wa nne.
Ndo. Moja moja kwanza, moja moja.
Sio mshindi, msomaji wa kwanza.
Asio akimtaja mmoja ndo tu aje mmoja, wengine usiwataje kwanza.
Aha.
Tuanze juu.
Msomaji wa kwanza wa juzuu ya tatu
Msomaji wa kwanza juzuu ya tatu ndo wewe. Haya, pita mbele pale.
anapata 50,000.
50,000 msomaji wa kwanza juzuu ya tatu.
ويل يومئذ للمكذبين. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا.